Yes, nilikuwepo.
Yaani kwa Benjamin Mkapa, nimekipia yako imetambaa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuzungumza kauli yako kuhusiana na Young Africans ukapigwa kofi.
Ni unajua mpira wetu umepata washamba wengi ambao wamevamia mpira wa miguu. Na labda niwaambie tu watu wa Yanga historia yao. Historia ya watu wa Yanga ni historia ya watu ambao ni wakorofi, wasiopenda amani, wenye mavurugu vurugu, watu ambao hawajui kufuata utaratibu. Na ndio maana unaona wakaitwa gongo wazi. Yanga ndio timu pekee ambayo ilikuwa inacheza mpira vifua wazi na wakifungwa wanapiga mwamuzi. Yanga African. Kwa hiyo hata watu wao ni watu ambao hawajastaarabika walio wengi. Jana mimi baada ya game kumalizika, niko nafanya mahojiano nachambua mpira, akatokea kijana mmoja wa hovyo anaitwa Twaribu. Huyu ni mlinzi wa Yanga Afrika. Ni mlinzi wa Yanga anaitwa Twaribu.
Rudia tena.
Ni mlinzi wa Yanga huyu. Akanivamia katikati ya interview akanipiga kibao maeneo ya kichwani. Konde zito sana. Unaona vizuri? Kwa hiyo binafsi ni ushamba aliofanya. Yes, na nataka nitoe fundisho kwa watu wote ambao wana tabia kama hizi. Nataka nimuoneshe kama mimi ni Muha kweli kutoka Kigoma. Kuna nchi ina utawala wa kisheria, nchi ambayo inaendeshwa kwa misingi ya utawala wa kisheria. Anatokea mjinga mmoja hadharani, anakupiga hadharani, anakushambulia. Na maana angekuwa na silaha pale angenizuru na akaniua. Namfikisha kwenye mikono ya sheria na dola na vyombo vya dola vitaamua haki yangu itapatikana kwa namna gani ili kukomesha tabia za kipumbavu kama hizi ambazo anazifanya bwana mdogo huyu Twaribu.
Tuzungumze dakika 90 za Young Africans siku ya jana.
Dakika 90 zilikuwa za moto, zilikuwa za ngumu kwa upande wa Yanga. Unaona MC Alger alikuja na mpango mkakati mzuri, mpango mkakati ambao uliwapelekea wao kutimiza azima yao. Yes, walikuwa nilisema wiki iliyopita kabla ya game nikasema Yanga hawezi qualify kwenda hatua inayofuata. Ukiingia Dr. Mohamed Hamis pale Instagram nami nilisema kwamba Yanga hawezi kufuzu kwa sababu uwezo wa kufuzu hana, na kweli Waarabu walikuwa na possibility kubwa ya kufanikiwa kufuzu kuliko Yanga Africa. Possibility ya Waarabu ilikuwa zaidi ya asilimia 70. Yanga ilikuwa asilimia 30. Yanga walivyoingia kwenye mfumo wa Waarabu, matokeo yake wakashindwa kupata kile ambacho kipata. Kwa hiyo wana timu mbovu, wana vikongo wengi, wana wazee wengi. Unaona kijana mdogo pale mwenye umri mdogo Dennis Kane ndio ana miaka 35, wengine wote wazee. Hilo nalo limepelekea Yanga kushindwa kufanikiwa kufuzu. Kwa hiyo timu ndogo imetolewa na timu kubwa. Kwa hiyo binafsi wakapumzike ile gusa achia, wakapumzike ligi kuu.
Gusa chetu ndio koje fana Benjamin Mkapa.
Ni gusa achia wakapumzike ligi kuu, ndio kitu ambacho kimepelekea. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kawaida. Nyie waandishi wa habari mlikuwa mnaipa sana, nyie waandishi wa habari ndio mnaipambaisha Yanga kuonekana timu kubwa, lakini kimsingi Yanga ni timu ya kawaida sana, na umeona jana imedhihirisha kama timu ya kawaida.
Yanga timu ya kawaida.
Simba Sports Club haijawahi kuferi kwenye hatua kama hizi. Tumemfunga National R pale, tumemfunga AS Vita, Wydad Casablanca, Kaizer Chiefs, wakubwa wote Afrika wamekuja. Ninapozungumzia kwamba Simba ndio klabu kubwa barani Afrika na hapa Tanzania ndio timu pekee ambayo ya mfano wa kuigwa, na Yanga wanatakiwa wajifunze kwa Simba. Nyie mnabisha jamani. Mimi Dr. Mohamed Hamis najivunia kuwa mshabiki wa Simba. Jamani, pigeni makofi kwa klabu yetu ya Simba.
Asante.
Ni raha kubwa sana kuzaliwa ukiwa mwana Simba. Timu ambayo inafuzu na mchezo mmoja mkononi. Simba Sports Club imefuzu, bado tuna mchezo mmoja mkononi. Tumekwenda away Tunisia, tumechukua alama 3. Tumekwenda Bravos pale Angola, tumechukua alama 1. Tuna qualify, hatuna mchezo wa ziada mkononi. Leo mchezo wa leo ni wa kujifurahisha. Ni kama rede tu, mchezo wa leo ni wa kujifurahisha, hauna maana yoyote. Unaona kuna mwana Simba mwenye huzuni hapa. Unaona kuna mwana Simba hapa mwenye wasiwasi. Kila mwana Simba anakuja mechi kuangalia mechi ya leo akiwa na furaha, tushafuzu, wenzetu wamebaki. Ni mwanaume mmoja peke yake ambaye anatamba kwa sasa ukanda huu wa CECAFA. Angalia, tumeshika na tumeingia kwenye quarter final ya CAF Champions League. Robo finali za mashindano ya CAF mara 7 mfululizo. Is a record. Is a record, ni rekodi ambayo haijawahi kufanywa. Jamani, pigieni makofi klabu yenu hii ya Simba. Piga makofi kwa Simba hii.
Jana Dr. Mo, jana kinyonge semaji Ali Kamwe jana.
Sasa ataongea nini? Ameshaloana. Ameloana kama Sofia ameloa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo umeshaloana. Umeelewa? Timu yako imeshindwa kufuzu. Utaongea nini? Automatic unakuwa huna cha kuongea, ndio maana jazba zinawashinda, zinawafika, wanaamua kutushambulia kwa kutupiga. Hilo aliondoi sisi kuwazungumzia na aliondoi kuwazodoa.
Walipiga hesabu zao kwenye calculator wakasema wao ni mabingwa kutumia calculator. Mwisho wa siku hesabu za QT hazijafanya kazi kwenye mtihani wa chuo kikuu. Unanielewa vizuri? Yes, kwa hiyo binafsi wameferi, ni timu ya kawaida, wajipange upya msimu ujao. Klabu ya Simba ndio klabu ya mfano kuigwa Tanzania, na wanasimba tuendelee kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji Mo kwa kazi kubwa anayoifanya kuipambania Simba na kuifanya kuwa timu tishio barani Afrika. Uwekezaji wake wa Bwana Mohamed Dewji Mo kama mwenyekiti wa Simba kwenye bodi, lakini pia kama mfadhili wa klabu ya Simba, lakini kama rais wa heshima, ndio ambao unatufanya wana Simba tutembee kifua mbele. Leo ndani ya klabu ya Simba kuna mchezaji analipwa milioni 25 kwa mwezi mmoja. Hizi fedha anatoa Mohamed Dewji Mo. Leo kuna sajili kubwa bora kama za Jean Charles Ahoua, Silent Killer huyu ambaye mimi namuita Silent Killer, mchezaji ambaye takwimu bora sana mpaka sasa so far kwenye NBC Premier League. Hakuna kama yeye. Leo tunaongoza ligi kwa alama 40, kwa pointi 40 tupo kileleni. Magoli ya kufunga 33. Quality za wachezaji kama Musa Pimpin Kamara, golikipa ambaye msimu huu atachukua tuzo ya golikipa bora wa CAF mwaka huu baada ya mashindano kuisha. Tunaye kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Leo mtu kama Lionel Ateba, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba tunaye ndani ya klabu ya Simba. Wachezaji wakubwa na quality kama hawa, Dibla Fernandez Mavambo tunao kwenye kikosi chetu, ni kwa sababu ya uwepo wa mtu mmoja anaitwa Mohamed Dewji Mo. Wana Simba tumuombee dua huyu kiumbe anaitwa Mohamed Gulami Dewji Mo aendelee kuwepo kwenye maisha ya klabu yetu ya Simba ili aendelee kuifanya Simba kuwa tishio barani Afrika, na sisi wana Simba tutembee vifua mbele kwa uwepo wake yeye bwana Mohamed Dewji Mo. Sisi wanachama, mashabiki, tumuunge mkono Mohamed Dewji Mo, tumpe ushirikiano ili aweze kutengenezea Simba mazingira wezeshi, na hatimaye msimu huu hili gari imewaka, kituo ni fainali, na kwa mara ya kwanza tunachukua ubingwa wa Afrika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuseme wote inshallah, amina.
Jana umemwona Said Lamovic, wana Young Africans wanakwambia kama angemwonyesha Pacome Zouzoua Young Africans wangefuzu kwenda hatua robo finali.
Sasa wewe Sid Ramovic ni Chuck Norris, ni mwigizaji wa movie Hollywood.
Sankake.
Unaelewa vizuri. Sasa wewe mwigizaji wa movie na mpira wapi na wapi? Maana yake ndio maana nimekuambia Yanga jana wamefeli maeneo manne. Kwanza preparation, pre-preparation before the game. Maandalizi kabla ya mchezo. Lakini pili tunazungumzia technical bench, namna ambavyo uliandaa mchezo wenyewe. Maana yake hapo tunazungumzia mwalimu Sid Lambovic na watu wake. Lakini tatu tunazungumzia tactical approach ya mchezo wa nyumbani. Alifeli. Lakini nne ni good selection ya kikosi, nani aanze nje na nani aanzie ndani. Hapo ndipo ambapo alifeli. Sasa mcheza movie haya mambo hayawezi. Anaweza mwalimu Fadlu Davids, mwalimu ambaye ameintroduce mfumo mpya unaitwa Gegenpressing. Ni mfumo ambao umetoka Ujerumani mwaka 1978, umekuwa introduced kwa Latin America pamoja na bara la Ulaya. Mfumo wa kisasa kabisa ambao unakupa option ya kushambulia wakati huo unazuia kwenye eneo lako mtu asipate goli. Gegenpressing. Nadhani wiki iliyopita nilikufundisha what is Gegenpressing. Gegenpressing ni German terminology ambayo ina define counter attack to press. Tunasema whenever the team losing possession, ina react immediately to bring back the ball. Hiyo ndio Gegenpressing. Yani timu
Unadhihirisha mfumo huo ndio unaenda kumuua Constantine leo.
kabisa, timu ikipoteza mpira, umiliki wa mpira, ina react haraka kurudisha mpira kwenye maa yake. Hiyo ndio Gegenpressing ambayo mwalimu kocha Fadlu ameintroduce ndani ya klabu ya Simba. Na leo wana Simba tunaona very beautiful sexy football inatambaa kwenye soka. Ile Simba yenyewe tunaweza kuiona chini ya mwalimu Fadlu. Gegenpressing ina core value nne, nishakufundisha core value principles nne. Maana yake principle ya kwanza ya core value ya Gegenpressing tunasema ni immediate pressure. Maana yake unamtengenezea pressure adui yako awe na hofu, muda mwingi anakurudishia mpira wewe na unaotawala mpira wewe kwa kiasi kikubwa, ndio Gegenpressing. Lakini ya pili tunasema ni compactness. Do you know compactness? Compactness maana yake ni kuplay as intactness kwenye maeneo yote ambayo wewe umedefine kwenye mfumo wako ambao umeanza nao. Unanielewa? Kwa mfano mwalimu Fadlu juzi alianza na mfumo wa 4 4 2 3 1, mfumo ambao ulimpa option kukaa na viungo wawili kwenye eneo katikati. Maana yake uruhusu mpira kupita kwenye maeneo yenu, hasa kwa transition. Ya tatu tunazungumzia less defense, maana yake umbo zuri ambao unatengeneza wakati wa kuzuia kwenye eneo lenu. Hiyo ndio Gegenpressing ambayo ina cover nne. Na ya mwisho ni high impacts, kushambulia kwa pressing, high pressing, kushambulia au kukaba kwa kukabia juu. Maana yake kukabia juu wacheza wa pinzani wanaweza kahofia kukuletea mpira ukautawala upya. Hicho ndicho ambacho amekifanya mwalimu Fadlu Davids.
Tumalize na hili. Unaambia nini mashabiki wa Simba katika mchezo huu leo mpo hapa Mwembe Yanga?
Mashabiki wa Simba leo tuko kwenye picnic leo tuna enjoy. Tupo kwenye picnic leo, ni sikukuu. Tumeshafuzu, tunakuja kutimiza ratiba leo.
Kwa hiyo kikubwa waendelee kuja hapa, wasogee, mwisho wa siku tuweze kufurahi kuipeleka timu yetu kwenda kuongoza ligi kwa pamoja, kwenda kuongoza Group A kwa pamoja.
Shukrani sana.
Kila heri.